Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, nam, ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe ni 8 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha katika kile kipindi chako pendwa kabisa cha Amka na Magazeti. Amka na Magazeti leo hii naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi tukilinyumbua hapa katika habari kuu kwenye kurasa zake za mbele linatujuza kwamba hiyo ni ahadi ya Kardinali Rugambwa kwa Watanzania wote. Hiyo ni ahadi ya Kardinali Rugambwa kwa Watanzania wote. Huyo ni kardinali ambaye pia ni askofu mkuu mwandamizi wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Tabora. Ameahidi ushirikiano miongoni mwa waumini, wananchi na serikali. Ataka kila mmoja kuhisi yuko nyumbani na kushirikiana naye. Hiyo ni ahadi ya Kardinali Rugambwa kwa Watanzania wote. Okay, taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Huku nako mawaziri wawekwa kikangoni ni wa wizara ya kisekta CCM ikiwataka kujibu kero na changamoto zilizoibuliwa za maji na umeme, elimu, afya, barabara na ardhi, wataja mikakati. Okay, au ni mawaziri wawekwa kikangoni. Okay, naam. Ndio ni gazeti lako la Mwananchi. Habari Leo Jumapili hii ya leo, gazeti hili na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba wahitimu la saba wapigwa masaa Kiingereza. Hao ni wahitimu la saba wapigwa msasa Kiingereza. Hivyo waanza na kozi maalum shule za kata miezi 3. TAMISEMI yafafanua faida mikoa yafunguka. Okay, na hapa sema wahitimu la saba wapigwa msasa Kiingereza. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huku nako Chongolo ahidi ahadi zetu kwa wananchi kutimizwa. Huyo ni katibu mkuu wa CCM amesema wizara 4 zajieleza migogoro Katavi. Okay, ni Chongolo asema ahadi zetu kwa wananchi kutimizwa. Okay, naam. Habari Leo tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Yanga yarejesha makali. Huku nako kamati kombe la mapinduzi yazinduliwa. Okay, hii ni kamati kuhusu kombe la mapinduzi yaweza kuzinduliwa rasmi. Okay, na Mzalendo ndo gazeti linalo hapa leo hii Jumapili ikiwa tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023, katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba huyu ni Dr. Biteko awaibua wachumi. Ni Dr. Biteko awaibua wachumi, wasema mipango yake nishati inatekeleza malengo ya Rais Samia. Pia umeme wa uhakika utatimiza malengo ya kuifunga nchi kiuchumi na kibiashara. Okay, na huyu ni Dr. Biteko awaibua wachumi. Hapa anasemaje? Chongolo kuwabana viongozi kupeleka maji kwa wananchi. Okay, huyu ni Chongolo kuwabana viongozi kupeleka maji kwa wananchi. Okay, naam. Mzalendo tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Yanga yatoa onyo yaipiga Geita Gold 3-0. Kapombe naye Aziz Ki naye Maxi wamekuwa wa moto. Okay, na kunako Singida Fountain Gate Simba ni mechi ya kibabe. Okay, taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 23. Okay, na Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili hii ya leo kwenye kurasa zake za mbele nalo linatupasha kwamba hiyo ni kama una dalili hizi, shida afya ya akili inakunyemelea. Ni dalili zipi na zimekuwaje? Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, na Hapa nasemaje? Neema ya nukia ziara kimikakati ya Rais Samia kule India. Okay, na taarifa nayo utaipata katika ukurasa wa 3. Huko nako maisha yalivyo, mimba nje ya ndoa, anywa sumu kisa mume kaoa tena. Okay, hiyo ni maisha yalivyo, hiyo ni mimba nje ya ndoa, anywa sumu kisa mume kuoa tena. Ni wapi, imekuwaje? Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 11 kwenye gazeti lako hili hili la Nipashe. Katika malezi ya watoto, huyo ni mchungaji Kimaro aonya makosa ya wazazi, ahadharisha kinatengenezwa kizazi cha ovyo. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa sema balaa la saratani, aliyekatwa matiti atoa angalizo kwa kina mama. Okay, hiyo ni balaa la saratani, aliyekatwa matiti atoa angalizo kwa kina mama. Okay, na Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, si mwingine ni Pogba ya mkuta majanga kule Juventus. Huku nako Simba Yanga zakiri kazi ipo makundi kafu. Okay, hapa nasemaje? Yanga yajitafuta yajipata baada ya kupoteza kwa Ihefu, yaishushia kipigo Geita Gold. Okay, na Wamachinga sauti ya wanyonge Jumapili hii ya leo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu tukilinyumbua hapa inatujuza kwamba Rais Dr. Samia kutua India leo amefuatana na wafanyabiashara 80 kwa ajili ya kujua fursa zilizopo India. Hivyo makubaliano bayana ya nchi mbili za Tanzania na India kufungua ukurasa mpya wa biashara na uwekezaji. Umo pia uwekezaji katika sekta ya afya hususani upandikizaji wa figo. Okay, na hiyo ni Rais Dr. Samia kutua India hii leo. Sada balio na ukiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa inasema kama barabara unganishi Mbeya na Songwe kujengwa kwa rami. Okay, hiyo ni barabara unganishi Mbeya tu Songwe kujengwa sasa kwa rami. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Wamachinga tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, tukianza na tetesi za mastaa majuu, wanasema Chelsea yaifumua Bayern 4-1 kwao Tanfmo. Okay, na Ihefu nayo yazimwa na KMC uwanja wa Uhuru. Okay, na hapa nasema kwamba utatu wa Yanga waimaliza Geita Gold, Unimax Ki Pacome wanogesha ushindi wa goli 3-0. Okay, na inapendeza. Mwanahabari katika kurasa zake za mbele gazeti lako hili Jumapili hii ya leo nikilinyumbua linatujuza kwamba huyo ni balozi, ziara ya Samia itafungua fursa nyingi, ikiwa ni kuingia India leo atafuatana na wafanyabiashara wapatao 80 kutoka Tanzania. Okay, na huyo ni balozi asema ziara ya Samia itafungua fursa nyingi. Okay, na hapa anasema kwamba NCAA imesema hakuna mifugo iliyokufa kwa kula chumvi tunayogawa kule Ngorongoro. Okay, na bila kusahau naye Waziri Makamba ateta na waziri wa mambo ya nje wa India maandalizi ya kumkaribisha Rais Samia. Okay, na Mwanahabari tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Yanga Sports Club yazinduka na kuichapa Geita Gold 3-0, huku nako KMC yaizimia EF 1-0 Uhuru, bao pekee la Ibrahim Elias. Okay, na au ni EF wameweza kuzimishwa na KMC. Huo ni upande wa michezo na burudani. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani kwenye habari kuu kurasa zake za mbele, nalo linatujuza kwamba huyu Boko ana balaa, asaka rekodi mpya Singida. Tukumbuke kwenye mechi ijayo leo Jumapili ni Singida Big Star versus Simba ambao mtanange utapigwa saa 10 kamili jioni. Okay, na katika TPL leo Jumapili ni Prison versus Mtibwa ambao mtanange utapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Sokoine. Na wanajangwani wanasemaje? Zilo Geita Yanga 3, kwani mmenuna? Aha, mazima kwani mmenuna. Katika habari picha hao ni Yanga yajipigia Geita Gold Show ya Maxi Pacome yarudi upya. Okay, yeye anasema kwamba mkizubaa tu tunawapiga. Azam FC nayo yafunika. Okay, na hilo gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Okay, na hayo ndio magazeti na siku ya leo, siku ya Jumapili ikiwa tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka ni 2023. Unapenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara kuweza kuletea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni.